Ndani kwangu mmekufanya klabu, si ndio?
Klabu hiyo vipi?
Afu wewe mwenye kimbelembele wewe, mdomo mrefu kaa chuchungi, muone.
Tafadhali naomba usinitusi. Nyumba utaiona chungu.
Hey, mpunguza ukali wa maneno. Huyo ndo kashakuwa mama yetu.
Kama mama ni mama yako wewe. Mamangu mimi alishatangulia mbele za haki.
Na unachokitafuta kwangu hautokipata.
Utajua mwenyewe, mimi hayo hayanihusu.
Mimi ni dada yako. Nikikataza kitu natakiwa unisikilize. Okay. Tuendelee na muziki.
Wanangu,
Baba.
mara kadhaa naongea nanyi katika maisha. Katika maisha muheshimu kila mmoja, awe mkubwa au mdogo, utaona tamu ya maisha.
Baba, si utakuwa mheshimu anayekuheshimu.
Naam. Hata kama kuheshimu, mwelimishe taratibu, atakuelewa vema tu.
Kama haelimiki.
Kama hakuelimika, kaa mbali naye ili kuepusha vitu vingine visivyokuwa na lazima.
Kwa hiyo baba, tukae mbali na huyo mkeo.
Naam. Ina maana mke wangu hawaheshimu ninyi?
Sio kutuheshimu tu, hata kutupenda pia hatupendi.
Baba, kuna chuki za moyoni na chuki za waziwazi. Huyo mkeo ana chuki za waziwazi.
Mbona mnanipa habari mpya?
Baba, hizi sio habari mpya, ila kuna siku utakuta habari mpya hapo.
Naona leo mmeamua kuniharibia siku. Lakini jioni atakaporudi tutakaa pamoja, halafu tutayazungumza.
Kiukweli baba, mimi sina huo muda.
Lakini wewe ushakataza kuongea maneno ya shortcut kwa wazazi wetu. Kisha umama.
Yaani nasumbuka kutoka huko ndani, kumbe nakuja kukufungulia wewe.
Una nini wewe? Yaani tunaishi huku ndani kama mtu na mke mwenzie. Kwa nini lakini?
Hizo sio shida zangu.
Ni sawa. Kweli sio kosa lako. Namlaumu babako kwa kutokupa malezi bora.
Hata mimi pia namlaumu huyo baba kwa kutuletea shetani ndani ya nyumba.
Shetani?
Tena Subiani mwana wa Makatani.
Farhat. Sasa hizi.
Salama vipi?
Safi. Samahani kama utanielewa vibaya. Kuna kitu nimekuja tuzungumze kidogo. Unajua Farhat, kilio changu kimekuwa cha muda mrefu sana juu yako.
Lakini najiuliza sijui kipi kinakupa tabu juu ya hilo.
Jebi, kilio chako kwangu ni kama kilio cha samaki.
Samani, unataka kuniambia mchuzi wangu unakwenda na maji?
Swadati, uko sahihi.
Sawa, lakini unajua usizungumze kawaida. Farahati, hizi ni hisia. Usizichukulie kawaida hivyo unavyozichukulia. Unajua sijui niseme nini, lakini hebu tambua kwamba mimi nakuhitaji na nakupenda. Sasa ukitaka kuongea kiwepesi hivyo, sijui kama unajua kwamba hisia zinamuumiza mtu. Nadhani hunielewi hapa nataka kufanya nini, lakini huwezi tambua thamani yangu mimi au huwezi tambua dhamira nilionayo juu yako. Hebu nipe nafasi halafu uone nina kitu gani juu yako.
Jebi, swala la kukupa moyo wangu hilo sio kweli, hilo haliwezekani. Nikishakupa moyo wangu mimi nitabaki na nini?
Farahati, hebu cheza na vitu vyote lakini usicheze na hisia. Hisia nilizonazo juu yako ni kubwa kuliko unavyofikiria. Ndio maana ninakuomba, niko chini ya miguu yako. Nipe nafasi angalau kidogo uone thamani ya penzi langu kwako ni kubwa kuliko unavyofikiria. Ndio maana leo unasikia kuna watu leo wanajiua kwa sababu ya hisia. Hebu thamini na tambua thamani nilionayo juu yako. Hebu nipe nafasi Farahati.
Na unachelewa nini? Nenda kajiue.
Sikia, ninavyovieleza hapa ni vya ukweli. Hebu sidhani haya ni matani. Usiingize utani kwenye vitu vya kweli. Viko vitu vya kutania lakini sio hisia. Hizi ninazozungumza ni hisia kutoka moyoni na kuhitaji. Naomba nafasi angalau kiduchu uone nina kitu gani Farahati juu yako.
Wewe nisikilize, na kazi nyingi za kufanya. Naomba uende zako.
Lakini Farahati,
Hivi watoto wanaishi nao vipi humu ndani?
Swali hili inabidi waulize wanao kuwa mnaishi vipi na mama yenu hapa.
Wewe unachotaka ni ubishani. Ili niamini kile ninachoambiwa.
Itabidi uamini kwa kuwa waliokuambia ni wanao.
Unajua unaongea na nani?
Najua naongea na baba watoto wawili ambao hawana ubaya maishani mwao.
Unaleta ufedhuli eh?
Unaweza kuamua chochote kama mimi naleta ufizuri.
Unamuita shetani kwa ubani maka eh?
Unaweza kufanya chochote tu. Naona leo umeamua kuwa kama wanawe, kuharibiana siku tu.
si vibaya kama tukifahamiana, tukajuana, tukawasiliana. Kwa hiyo si vibaya tukabadilishana namba ya simu.
Sawa.
Wengi. Naitwa Jebi eh?
Haya, sawa.
Hello.
Halo. Anaitwa Jebi, tulipeana namba jana asubuhi.
Okay, nimekukumbuka.
Ah, mimi nilikuwa nakucheki na kusalimia tu.
Okay, nimefurahi kwa salamu yako.
Hata mimi nimefurahi kusikia sauti yako. Samahani, mbona sikuoni WhatsApp?
Sina bando.
Ah, una bando. Ah, sawa, sasa nakutumia salio ujiunge bando.
Nitashukuru.
Asante.
Haya.
Hayo yote mnaonifanyia ipo siku yatarudi kwenu.
Hata wewe unaotufanyia iko siku atarudi kwako pia.
Hivi marehemu mama yenu aliwaleaje?
Ndio maana wewe na Haitham hamuelewani kwa kiburi na dharau zako.
Imekuwaje mbona kuna mizozo namna hiyo utasema hii nyumba au banda la mbuzi?
Itakuwa banda la mbuzi. Wewe si ndio unayetulea?
Shut up. Kenge maji, nani ume maneno hayo? Ala. Takuleta adabu ndogo hapa.
Baba, hapa mke una. Hivi baba, ulimchagua usiku au ulibabaika na nini hasa?
Kimya. Unanivunjia heshima. Unanikosea adabu. Unanivunjia heshima. Uwe na adabu na heshima kwangu. Unanivunjia adabu. Unanivunjia adabu.
Mimi unajua kuna vitu sipendi yani sana kuvifuatilia. Mimi ninachoangalia moyo wangu tu. Kwanza kufanya uchunguzi si ya hapana. Nishapenda basi.
Kaka yangu. Hizi zama ni zama za kuoa bila kuchunguzana kweli?
Nianze kumchunguza mtu. Ndio haya mambo ambayo watu wanakataa. Wahenga washajiwekea wazi zamani, washaongea na walishajinenea zamani wakamaliza. Bata ukishamchunguza ndugu yangu haliwi. Kwa nini mimi nichunguze mtu? Mimi naogopa nafsi yangu isije kaungua, ikateseka, ikakosa raha. Kisa nimemchunguza mtu nikajua tabia zake. Hilo mimi kwa kweli hapana. Tena hapana, niache tu. Simchunguzi yule kama yeye ni jambazi, mikibaka. Sasa tutamalizana humo humo. Yeye kabi mifugo, mimi bwana shamba. Mambo yameisha. Masuala kuchunguzana chunguzana itakuwa ndani ya ndoa. Kwanza mimi nipate la kwangu. Nafsi. Nampenda yule mtu. Unajua yule mtu mimi nampenda. Na yale macho yule kaka paka. Si unajua tena paka ndugu yangu, paka usiku tunaona. Wote wawili mimi na yeye. Si unajua paka usiku anaona vizuri. Kwa hiyo niacheni tu nipende.
Kikweli ndugu yangu sasa hivi umekwama.
Tena nimenasa dada yangu. Unajua Farhati, ile fursa nini?
Wewe mimi si Tunu dadako.
Ah, nisamee dada, kuchanganyikiwa moyo mtoto anatesa. Ah, fuso ile ikikwama na mbao zake kwenye mchanga. Si unajua iondoke kienyeji mpaka msaada mkubwa upatikane. Ndio mimi nimenasa, nimeingia. Ah,
Sawa, ila nina ushauri.
upi tena?
Ili swala halihitaji kukurupuka. Kwa kuwa umeamua, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Hey. Hayo ndio maneno dadangu. Hayo ndio kwa natakiwa useme. Unajua bado nafikiria. Mshenga nimtumie nani? Natamani awe Mapunda, lakini huyu Mapunda ni mnafiki wa kimya kimya. Yule baba ana ushetani wake. Hili swala likifika kwa Mapunda naogopa ataingia hapa, atatokea hapa, atajenga fitina na fitina zake hakuna wa kuzuia. Naogopa. Lakini hapa nafikiria babake mdogo Mabuga.
Mabuga?
Mabuga umjui? Yule mtoto ule akitongoza tu basi tayari anajisifu mtaani kwamba keshapata. Mweusi yule.
Ah.
Ai, wewe usimjue Mabuga. Mabuga leo usimjue Mabuga. Huyu mtoto utani utani mwingi huyu. Yule nawaza. Lakini sasa nawaza kwa huyu Mpemba.
Nani?
Yule mwenye kipua kama nani yule nani yule wanamuita Mangushi.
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 Mimi hata sikushauri.
Kama unakuona.
Mangushi sikushauri. Mangushi anapenda wanawake.
Sio kupenda wanawake. Hiyo kupenda wanawake, wanaume wote wanapenda wanawake. Sema Mangushi. Yule Mangushi hataki kuona mahusiano ya mtu yoyote. Yatafungwa fungwa hayo, yataanzishwa mengine hayo, mengi yatazaliwa. Kwa kweli hakuna mahusiano yoyote kwa Mangushi yatakwenda. Tutavuruga hata ndoa, mimi nitakosa mke. Mtu mwenyewe yale macho. Ah, hapana.
Mimi mwenyewe kwa Mangushi wala siafiki kakaangu. Kwanza wifi yangu jinsi alivyokuwa mzuri kiasi kama kile, alafu mshenga ndo akawe Mangushi. Sio kweli.
Kwenye yale macho yale. Kaka yako nikose yale macho ya paka yale. Unajua kwenye weupe weupe hata dadangu mnao yale macho yale, tutapata wapi mwanamke mwenye macho ya paka kama yule?
Na jambo.
Lipi?
Kuna mshenga anaitwa Mzee Omari. Yule mpole mpole.
Nilijua tu dadangu lazima utagusa kina Omari, maana wewe una ugonjwa na kina Omari, watu wapole. Sasa hivi utaanza kusema bora Juma, maana sasa Juma tena ndo wa roho mkali aini.
Utanikwaza sasa hivi.
Basi sasa fanya hivyo, utakuwa umenifurahisha.
Hivi unadhani unanikomoa mayai 8 yote unayakanga na kuyala kwa wakati mmoja?
He? Mlialete tupige nayo picha au yaliwe?
Hata kama yaliwe, yasiliwe kwa fujo, eh? Mtoto ukiona kula roho yote na kutoka, tazama friji lote umelisafisha wewe.
Basi msio mnaleta humu ndani kama mtaki viliwe.
Unahisi unanikomoa mimi eh? Wala haunikomoi mimi, unamkomoa babako anayeleta chakula huku ndani.
Mimi nilidhani utasema namkomoa mtu baki, kumbe ni baba. Pie, kacheza unakochezaga huko.
Kiburi chote unapata kutoka kwako.
Wanakipataje kiburi kutoka kwangu wakati wewe mwenyewe unaishi nao kama wake wenza? Watakosa kukosa adabu?
Kwani kuna ulazima wa kuishi hapa?
Hakuna. Unasemaje? Unataka kwenda? Usinitizame kwa jicho la mkizi. Umeniuliza swali nimekujibu, na kuuliza swali hutaki kunijibu. Maana yake nini?
He, shoga yangu, hebu nipe siri ya mafanikio yako. Miezi mitatu tu kutokuonana umefumka fumu.
He, mimi mwenyewe najishangaa, maana si kwa jimwili hili nimetanuka, nimekuwa juu kama dege la Obama shoga yangu.
Uliyempata usimwache kwa kweli.
Namuachaje kwa mfano, si kwa huba hili analonipa.
Shoga yangu, kama ninavyokujua kwa kupenda wewe na ukipenda usubirie uambiwe mwenye unalimaliza.
Aka mwenzangu, siwezi kuukinaisha moyo wangu. Unataka yanikuti ya mwazi mama jamvi?
Vipi lakini ana mzigo?
Mzigo kwa sasa ana, ila kuna kazi anafanya. Ameniahidi kuna mzigo wa maana anapata.
Mimi hapana shoga yangu, kufanya kazi ya mvuvi, kusubiria samaki yale chambo na asipokula je?
Unachosema ni kweli, ila ujamaa nishampima, nimemuona ni bwege sana kwangu. Na ndio maana namtengenezea mazingira ya kumlea na kujifanya nampenda sana, ili akivuta mzigo wake kitakachotokea namwambia baba, naomba mzigo mezani. Kitakachofuata hapo nampukutisha na mwacha na suruali tu.
Shoga yangu unaweza?
Na yaweza kweli, ila kuna mtu ananivuruga sana akili yangu. Na ajitoe ufahamu ili mradi maisha yaende.
Shoga yangu, hebu nisindikize maana kwa kuongea wewe hatumalizi leo hapa. Hebu nisindikize mimi niondoke.
Poa bwana, sina kujalini nyumbani.
Nitakuja bana.
Jana ulinisukuma, halafu ukaingia ndani na kilio juu. Umepata wapi nguvu na kiburi kama kile?
Mume wangu, ilikuwa ni hasira tu, lakini leo nimeamka niko sawa.
Hakuna mume. Hakuna cha mume. Laiti kama ukopo unajua hadhi na ukubwa wa mume, usingalithubutu hata kunigusa kwa makasiriko.
Lakini ni mara ngapi tunagombana na tunasameheana?
Alafu mume wangu, mambo mengine tunazungumzia chumbani. Hapa kuna watoto, sio vizuri wakisikia yanayoendelea.
Ulinisukuma chumbani au ulinisukuma sebleni? Sasa sikia, hata mitume ilikopo inaishi kwa zama. Naona hata wewe zama yako imeshafikia ukingoni, huwezi kuishi katika himaya hii. Siwezi kuishi na mtu ambaye anaishi na wanangu kama anaishi na wake wenza.
Lakini umefika mbali sana mume wangu.
Uliniuliza swali, kuna ulazima wa kuishi hapa?
Inatosha.
Lakini nilikwambia kuwa ilikuwa ni hasira tu mume wangu.
Hata mimi nilikuwa na hasira, lakini sikupenda kuchukua maamuzi nikiwa na hasira. Natoka. Nikirudi nikukute umeshajiandaa, nikurudishe kule nilikokuchukua.
Aha, amjambo.
Hatujambo.
Umetoka wapi na wewe?
Mimi nimetoka kutafuta riziki, sio wewe.
Kakangu, yani wewe una vituko. Haya bwana. Basi nikukute nyumbani.
Sawa. Yaani tabla unarudi sasa hivi?
Sasa hivi narudi.
Haina tabu.
Shoga yangu, mbona tutambulishani?
Oh, huyu mimi kakaangu alikuwa masomoni, hivyo ndo karudi.
Okay, nashukuru kukufahamu.
Na mimi nashukuru pia kukufahamu. Karibu Karanga.
Asante.
Mnavyokula kichoyo. Kajishaue.
He, kulikoni uchulo huo mwenzetu? Umefiwa?
Bora afie. Kisha umana. Njoo nikupe umbea shoga yangu.
Kazi kweli kweli.
Kaka, mbona umefikia nje?
Ah, nimejisikia tu.
Eti nimejisikia tu. Sawa. Ila umekiona chombo kile? Chombo cha kwenda, chombo ya fundi.
Nimekiona, lakini sasa hivi sitaki kumsikia mtu mwingine yoyote zaidi ya macho ya paka. Basi.
Unabugi, yani unabugi sana. Yaani wewe na macho ya paka, macho ya paka nawe mpaka lini sasa?
Bwana niache, kama nabugi na wende niache mimi. Lakini mimi namfikiria nani? Niache bwana.
Shida yako ni mwanamke unajifanya kijana ulipata mume mzee. Kumbe wote ni wazee tu.
Wewe umelikoroga utalinywa. Kuna nyimbo ya zamani iliimbwa na Bini Mwanahawa. Alikupa mchi kutwanga.
Akupe na chungio uchunge bibi.
Kukaa kimya sio kwamba nawaogopa, siwaogopi hata kidogo, mmenielewa?
Ndio unyanyuke hapo, ufanye uchambua na mshua.
Aya ndio unyanyuke, muangalie mashavu yalivyokuporomoka.
Hey, Haiza, punguza ukali wa maneno. Huyu ni mamako. Oh. Mama yetu. Karibu.
Asante wa Farhati wangu. Zapa.
Salama vipi?
Safi.
Karibu.
Ah, mimi sio mkaaji, nimepita tu kwa ajili ya salamu.
Nashukuru kupita kunisalimia.
Ah, basi na mimi nashukuru kukuta uko salama.
Alafu Jebi, ngoja nikwambie kitu. Hizi zama sio za kutumiana tu kwenye mahusiano.
Farhati, sio makosa yangu, lakini ni wewe hutaki kunielewa. Sasa mimi nifanye nini? Sikuwa na jinsi.
Oh, sasa basi. Huyo alionipigia simu nimempa majibu yako utayakuta.
Sawa Farhati, nataka kujua hayo majibu, nishangilie au ninune?
Hiyo utajua ujue, ushangilie, unune, hiyo ni juu yako.
Lakini
Fanya haraka.
Wewe Farhati, wewe ulikuwa unaongea na nani pale getini?
Rafiki yangu tu.
Rafiki yako eh? Wewe uliona wapi urafiki wa jinsia mbili tofauti? Ushaanza mambo kwa kihuni eh? Sasa ninachokuambia, huo uhuni wako fanya huko huko, sio hapa nyumbani kwangu. Sitaki matatizo hapa.
Wewe unaenda mbali baba.
Hizi mvi usione kama nimepaka unga machokaa. Leo getini, kesho utasikia karibu sebleni, kesho kutwa karibu chumbani. Matokeo yake ujinga sipendi. Ndani upesi. Pumbavu.
Halo Farhati.
Na kuomba usije tena nyumbani kwetu.
Kwa nini Farhati?
Yaani wewe sasa matatizo mimi na babangu.
Mbona sikuelewi?
Unielewe, usinielewe, ndio nimeshamaliza.
Halo? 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 Matatizo yapi?
Shikamoo baba.
Maraba. We ulienda wapi asubuhi yote hii? Alafu kwa nini unapenda kuondoka bila kuaga?
Nilikuwa kwa rafiki yangu Tunu.
Ni watoto msinigeuze mebata. Sawa eh? Mtaondoka mmoja mmoja bila kuaga. Hangaikeni tu.
Baba, mbona unaongea vitu tofauti? Au umechanganyikiwa?
Mimi nimechanganyikiwa. Mimi nimechanganyikiwa leo. Kweli mwanangu, hakika umekuwa mpaka unafikia hatua kuniambia mimi nimechanganyikiwa. Asante mama.
Fanya haraka, nataka niwe kupika.
That's cool.
Mpenda kukaa kwenye miembe. Naona punga upepo.
Mbona upo hivyo? Vipi?
Wewe acha tu. Yaani siku ya leo naiona kabisa itakuwa mbaya kwangu.
Sawa, kakaangu. Pole kwa majibu. Yule dem jao bwana, kachomoa.
Niliyajua hayo. Ndio maana nilikwambia siku ya leo naiona kabisa sio. Lakini kinachonichanganya mimi, nimetoka kwao na tumesalimiana vizuri tu. Na njiani kanipigia simu, mambo aliyoniambia na wewe hizi salamu ambazo unanipa nazidi kuchanganyikiwa.
Usichanganyikiwe, usilazimishe riziki kaka yangu. Afu ngwambie kitu, yule mtoto siku ile leo kaja. Yaani ile anafika tu hapa kakuulizia.
Unajua Juma Balo aliimba ukipenda chongo huita kengeza. Sasa hizi unazotaka kuniletea hapa sikuelewi.
Nikwambie kitu kaka, yale ni maneno na nyimbo tu. Uhalisia utabaki pale pale. Kama ni riziki yako, awe mume, awe mke, iwe pesa, iwe chakula.
Kwa hiyo unataka kuniaminisha kuwa huyo rafiki yako ndio riziki yangu kuliko huyo macho paka wangu, si ndio?
Wala sina maana hiyo.
Maana yako?
Kwa sasa acha nikuache. Ukikaa sawa, tutalizungumza hili swala.
Unaona, mimi najua tu hizo debe zako. Sawa, lakini dangu, naomba kitu kimoja. Leo pika chakula kizuri. Haya mambo hayatoki kwenye kichwa changu.
Mimi najua utaniambia leo na nini leo.
Kwa nilivyokuelewa, ulishindwa kuishi vizuri na watoto wa kambo.
Hapana, nilijitahidi kuwalea kama wanangu, lakini wao hawakuonyesha upendo wote kwangu.
Yaani inavyoonekana wewe unajitetea tu, lakini hamna ukweli kwenye hilo.
Kaka Philip, hata ungekuwa wewe, ungeweza kumpenda mtu asiyekupenda?
Na ndio maana wahenga walisema unapopenda boga upende na ua lake. Walikuwa wana maana kubwa sana. Ila kwa sababu umenieleza hilo, mimi nitalifanyia kazi. Naomba tu Mungu anijalie kwenye hilo.
Nashukuru. Mungu akufanyie wepesi.
Asante. Na nadhani baada ya muda mfupi kutoka sasa nitalifanyia kazi.
Nashukuru sana.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Karibu.
Habari yako?
Safi.
Vipi mzee, nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Sawa. Ameelekea wapi?
Kiukweli hata sifahamu.
Mimi nilikuwa na shida naye. Nadhani kwamba kesho kwenye saa 3 au saa 4 nitakuja ili nionane naye.
Haya, karibu.
Naomba umwambie.
Hamna shida.
Haya, asante.
Haya.
Naam.
Mzee wangu, jana mimi nilikuja hapa lakini sikubahatika kuonana na wewe.
Ndio.
Ila niliamua kuacha salamu kwa binti yako kwamba nitakuja muda huu leo. Lakini ninachomshukuru Mungu kwamba nimekuja na nimeonana na wewe.
Kwanza niseme karibu.
Asante sana.
Pia unisamehe kwa kuwa sikuzipata salamu zako, na kwa bahati umenikuta. Niseme tena karibu.
Asante sana mzee wangu.
Naam.
Mzee wangu bwana, mimi jambo lililonileta kwako kuhusiana na mkeo. Mimi nimekuja kwa ajili ya kumtakia radhi kwa yale yote aliyokukosea. Naomba umsamehe mzee wangu.
Nikuulize kitu.
Niulize mzee wangu.
Kwa mfano yeye ndo anakuwa mkeo, halafu anaishi na wanao kama wake wenza, unamwita umuulize, anakupushi tena sebleni, angalau ingelikuwa chumbani. Namuuliza, ananijibu kwa dharau, eti kuna ulazima kuishi hapa.
Mimi nakuelewa vizuri mzee wangu. Ila mimi nikuombe tu. Funika kombe mwanaharamu apite.
Kwa kuwa ni mara yako ya kwanza kunikabili katika jambo kama hili, kwa heshima yako nitalifanyia kazi.
Nishukuru kwa heshima ulionipa. Na ndio maana wanasema muungwana akivuka nguo uchutama.
Usimalize maneno ndugu yangu. Mimi nitampigia simu na kumwambia arudi.
Nikushukuru.
Umeelewa vizuri bwana? Ondoa shaka.
Dani, umesahau kipindi unasuasua na maisha wewe. Nimekulea mimi. Kwa nini hauna huruma wewe?
Tunu, sikatai unalozungumza, lakini hela mimi nimepangia matumizi.
We, bado hujasema bado. Kwa hiyo pesa yako ya matumizi ya kwangu je?
Tatizo lako Tunu, unapenda sana kubwata. Mimi sina maana hiyo.
Eti mimi sina maana hiyo. Sasa sikia nikwambie, mimi sitaki ngonjera zako wala methali wala nahau. Naomba pesa. Nimekwambia naomba pesa. Naomba pesa.
Mdogo wangu, mapenzi na mkondo mrefu.
Mimi niko tayari kuogelea katika huo mkondo. Kiukweli, yule kaka nimempenda.
Ni ushauri tu. Hata mimi kuna mtu nampenda, lakini najicontrol.
Dada, wacha niingize mkono gizani. Huenda nikaibuka na dhahabu mwenzio.
Haya, we mkubwa, una maamuzi pia.
Dada, kiukweli nimeamka na mawazo mapya kabisa. Macho ya paka sasa hivi hayupo kwenye akili yangu. Sasa hivi risasi zote tunazielekeza kwa rafiki yako. Zote. Kwa hiyo nini tena? Hapa hakuna ziada, ni kupewa tu taarifa muhusika alijua hilo basi.
Ni wewe tu. Mtoto kashakuelewa kitambo sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo nini tena hapa? Hapa ni wewe kuinua waya, mpe taarifa kwamba mambo mwamwamwa basi.
Basi usijali, hilo limeisha.
Na kuamini dadangu wewe tena Bi Mapinduzi. Chelewe kupindua pindua.
Bibi,
Abe.
uniambia kuna jambo unataka kunizungumza. Lipi hili?
Baba, mimi nimepata mchumba na ameniambia anataka kunioa.
Umepata mchumba amekwambia anataka kukuoa, si ndio?
Ndio.
Kweli karne zimebadilika. Kwa mimi ninavyofahamu, angetuma mshenga halafu akapewa majibu yake, lakini kwa kuwa nyewe mmeshakutana huko na wewe ndio mshenga wewe mwenyewe, mimi nasema kwamba hakuna tatizo madamu mmekubaliana. Ila mimi nitakupa tu masharti yangu. La kwanza, mwambie aje hapa nikumuone, kwa sababu mshenga ndio mwenyewe, basi mwambie aje nikumuona, halafu mengine yatafuata.
Basi nitamwambia kesho aje, maana saa hizi sio usiku.
Hata sasa hivi na aje tu, au siku nyumba uwe na hama.
Aya, asante baba.
Basi mimi nasema hamna tatizo.
Aya.
Haya, asante. Kweli karne zimebadilika. Mnakutana tu huko mabarabarani, nimepata mchumba, mtoto uso mkavu kama unyayo. Yaani hana kinyanyagazi, hana uoga, anazungumza tu vile anavyojisikia. Hii yote hii kuchelewa kufa huko ndio tunakutana vituko kama hivi. Walikufa mapema, wala kukutana naye. Lakini uvumilivu nao gayo gayo ndio umepelekea macho kukaa upande mmoja, ndio anaonikuta mimi hapa. Jamani wazazi wenzangu, hali hii.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Mbona ulishangaa sana nilipokuelekeza uje hapa, alafu ulikuwa na wasiwasi?
Ni kweli, ila nimekuja kujikaza tu kwa moyo wa chuma.
Mbona sikuelewi? Twende kwanza ndani ukaonane na baba, alafu tutaongea vizuri. Sawa.
Yuko sebuleni hapo.
Twende.
Sawa.